Usifiwe Mungu wangu, usifiwe Mola wangu. Kibao chake pale Diamux. Safi zaidi ya sana, moja kwa moja kwenye awamu ya pili. Amekwisha kukupa taswira moja kwa moja jinsi ambavyo maisha yake ilivyokuwa bwana. It is not easy. Dada Stacy, umesikia bwana jinsi ambavyo ameweza kusimulia
Mm. Aya.
kwamba ameishi maisha uchokosh, ameishi pale kwenye msitu Malava Forest bwana, Kakamega Forest, Shinyalu.
Mm. We.
Umaipita pale Malava ukaona bwana vile nyani zinakaa pale barabarani.
Mm. Hey.
Umeshuhudia?
Nimezishuhudia kabisa. Mm.
Sasa bwana mwenzangu anasema bwana, haki ya Mungu haya ni makubwa bwana. Anyway, bwana Diamux, unajua bwana tunavyozidi kuendelea mbele tunaona kweli bwana mambo yanakuwa mengi.
Yeah, man. Yes.
Kwa hivyo ukasema kwamba baada ya kutoka pale kwenye msitu, wazazi wakasema kwamba nenda shuleni, ukasema kwamba hapana, una focus na mambo ya Mungu. Sasa tupe taswira, ulifocus kivipi na masuala ya Mwenyezi Mungu?
Mimi ilibidi nipige nijitume, yani unaona nijitume kiume. Ndio maana ukiangalia kuna nyimbo nimeimba na Ricky na Ashley najiita acha nijitume kiume, unaona kiume. So mimi niliamua kujituma kiume, nilikuwa napiga soli yoyote kama kupaka rangi ya mjengo nini, ilikuwa hadi mtu akiniambia nimteke maji bora mimi ananipa ganji mimi. Sikuwa nabagua asoli yote mimi naipiga. Nilikuwa napiga aso zote ili mwisho wa siku nipate hela ili nienda nirekodi muziki. Hivyo ndio hivyo mambo ilikuwa mwanzo yani. Like, na hadi ikafika kipindi kuna mamangu sasa, kuna kipindi mamangu akaniambia wewe unang'ang'ana na muziki na wakati huna pesa, bora ungetulia, uachie wenye pesa wapige muziki. Mimi nikaambia mamangu, unajua usichokijua Mungu tajiri kuliko binadamu.
Yes.
Na Mungu ndio mwenye anapeananga, unaona. So baada ya kuambia mamangu hivyo, mimi sikukata tamaa. Ni kweli nilikuwa nimetokea familia yenye iko chini, lakini mimi nilijua Mungu ndiye anapeana. Kwa sababu kama amenipa uzima, amenitoa pale kwenye msitu, niliamini tu ipo siku Mungu atanijalia.
Mungu ndo anapeana.
Yeah, man.
Alright. Hiyo ndio safari yako bwana. Kwa hivyo moja kwa moja, manake ulipotoka msitu mwaka 2017 ukiongeza miaka mitatu 2021.
Yeah.
Mhm.
So ukatoka msitu 2021.
Msitu nilikaa miezi 3 peke yake.
Miezi mitatu.
Yeah, man.
Alright, sasa pale kwenye swala nzima la muziki sasa ikafikiaje paka ukaamua kujitoza katika ulingo wa muziki bwana?
Yeah, man. Mimi niliangalia, unajua mimi kitu niliangalia, aliyenilinda msituni alikuwa Mungu, hakuwa binadamu. Ya, hiyo ndio kitu ya kwanza. Kitu ya pili nilikuja nikagundua kwamba Mungu kuniponyesha hajaniponya bure, aliniponya ili nifanye kazi yake. Ya, manake Mungu unapata aliponiambia kwamba hautakufa utaishi, kumaanisha kwenye kuishi huko kuna kazi ya Mungu lazima nitekeleze. Ndio manake bado ananiambia kwenye kitabu chake hivyo hivyo kwamba nenda ukahubiri injili kwa mataifa.
Naenda kuhubiri injili kwa mataifa.
Ya, so mimi ilibidi nisikize sauti ya Mungu kuliko binadamu. Manake Mungu anasema nenda kanihubiri, unaona? Hivyo tu.
Maanake unajua sasa kwa jinsi ambavyo unasema ya kwamba wewe ulisikiza sauti yake Mungu, inamaanisha kwamba kuna vile ambavyo uko na wito fulani na wito wako pale moja kwa moja ni kwenye mziki.
Yeah, man. Yeah.
Wakati ambapo unaketi chini kuandika nyimbo zako, hizi nyimbo huwa unakuja na idea namna gani kabla uanze kuandika mziki? Idea zinakuja kivipi?
Mimi idea, unaona? Idea mimi huja, unaweza pata hata nimeenda pahali kwa mfano kwa service na mhubiri akahubiri. Unaona ile message vile inakuja, mimi nitaipokea hivyo hivyo vile imekuja, lakini kwenye ile muziki mimi Mungu ananipa revelation kabla hata nitoke service. So unakuja napata kama ukiangalia Yesu umenivuta kidonda. Ipo siku niliattend service na pastor fulani hivi akahubiri kuhusu Wafilipi 4:7. So ile inasema na amani ya Mungu iliwafadhili mioyo. Unaona, itawafadhili mioyo.
Itawafadhili mioyo.
Na ndio maana ukisikiza hiyo nyimbo Yesu umenivuta kidonda, kwa korasi inasema kwamba amani ya Mungu imenifadhili moyo wangu. Ya, ndio hivyo. So mimi naandika muziki kutokana na message yenye nimeipokea kutoka kwa mfano service. Alafu kando na hiyo mimi unaweza nipata niko pale na mwenyewe na study Bible. Mimi hupenda sana ku study Bible. So kwenye kule ku study bado Mungu ananipa revelation. Haya, na ingine bado nikiingia prayers. So Mungu unaweza pata tumeingia na wewe prayers, mimi naomba, alafu na Mungu, kwa sababu Mungu aliniita nifanye kazi yake, ananipa revelation through prayers, ananiletea message.
Kwa sababu mimi nikiingia kama niko prayers lazima nisome Biblia. Hiyo ndo habit yangu.
Kwa hivyo unasema ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuita akasema kwamba nenda ukatekeleza wajibu wake katika ulimwengu. So far unapoangalia katika taifa letu la Kenya ama vile vile katika ulimwengu mzima, vijana wengi kwa sasa wamejitoza katika maadili ambayo hayapendezi.
Yeah.
Unapata kwamba wengi wao pia wamejiingiza katika utumizi wa madawa za kulevya. Maadili ya vijana kwa sasa hivi inazidi kudidimia. Je, wewe kama Diamux unawajibika kivipi kuweza kuhakikisha kwamba unakomboa hao vijana ambao wanakwenda kinyume?
Amen. Mimi kama kulingana mimi kama Mr. Kirombo Diamux naweza sema hivi, kuna baadhi ya vijana wamekuwa wanajihusisha na madawa kulevya. Mimi nimewaleta pamoja. Kuna kikundi ni, kama ulisikia mwanzo nikisema mimi ni director na producer, mwandishi wa filamu za Kiswahili. Kuna kikundi, niko na vikundi viwili vya uigizaji. Kikundi cha kwanza ni JHD, kikundi cha HD Swahili Acting Group.
J.
Hiyo ni kikundi ya kwanza ambao kuna baadhi ya vijana walikuwa wanatumizi wa madawa kulevya, lakini nikawaleta katika hicho kikundi kwamba nikawahimiza bora tukaigize filamu kuliko spend time yako kwa madawa kulevya. Maanake dawa kulevya hakuna kitu itakusaidia bali itakuponza.
So wakati ambapo mlikuja pale mkaunda hiki kikundi cha JHD Swahili Acting Group, je, ni maudhui ipi ambayo moja kwa moja mnaiangazia hasa sana kuweza kuelimisha umma?
Yeah, man. Yeah, man. Kitu ya kwanza sisi tunaangalia kwanza jamii kwanza, ama nini, yani kwamba watu wanakosea wapi, unaona? Kwanza unajua ndio uelimishe mtu lazima utataka kujua kwamba huyu mtu anafeli wapi. Kwanza kitu kwanza napenda kujua umefeli wapi. So tutaanza kwenye huko kufeli, hapo ndio sisi tutaanza kukufunza, kukwambia haistahili binadamu ishi hivi na stahili uishi hivi, unaona?
Yes.
Ya ndio hivyo ndio iko.
Okay.
Yeah.
So hizi video zenyu ambazo moja kwa moja labda mnayafanya zinapatikana wapi?
Filamu za kwanza ziko pale Kirombo TV.
Kirombo.
TV. Ya kama vile inajiita Kirombo Diamux pale Facebook. Sasa ile nini channel inajiita Kirombo TV. K I R O M B O then TV.
Kirombo TV.
Ya kuna filamu kama Malkia wa Kuzimu, Usipende Kilichopendwa iko mala pale.
So
Na bado niko na kikundi cha pili ambacho nimeona hapa Likuyani. Unajua kuna baadhi ya vijana wanahitaji kusaidiwa, na mimi unajua nina maono ya kusaidia vipaji milioni 1, maanake Mungu alinitoa mbali. Yaani vile vile kama vile niko na ndoto ya kuhubiri kwa million souls, vile vile ndo niko na ni ile ndoto ya nini maono ya kusaidia bado vipaji milioni 1, yani hivyo.
So hawa vijana ambao moja kwa moja unahusisha katika hizi filamu, labda mnawatoa wapi na mnatumia mbinu zipi ili kuwapata ndiposa waweze kufanya acting?
Yeah, man. Unajua mimi huanga napenda kuattend ni mahali kama kuna event fulani hivi, kwa mfano sherehe kama Christmas. Unajua pale hapo ndipo unaweza pata kwamba kuna baadhi ya vipaji lazima kuna vijana watajiexpose, labda mtu ni dancer anapiga comedy. So mimi nikipata ule comedian namwambia mzee cheki, ama kama ni namwangalia namuuliza, bana naona unapiga comedy safi hivi, umepata support yote? Mtu ananiambia kwamba hapana, sina uwezo na sioni vile naweza jisaidia. Na mimi kwa sababu maono yangu ni kusaidia million souls, mimi bora naona nimsaidie, maanake nikimsaidia atafocus, atawachana na vitu vyenye vinaweza mletea madhara mwisho wa siku, kama uraguzi wa madawa kulevya na mambo mengine yasiyostahili.
Unajua kwa sasa moja kwa moja kuna baadhi ya vijana ambao wanakusikiza kutoka maeneo kadha wa kadha. Kuna vijana wanakusikiza kutoka Bungoma, Kakamega, Uasin Gishu, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet, Pokot, na wako na vipaji na wanashindwa bana, hivi vipaji vyetu, tuko na vipaji ya acting, kufanya drama na masuala kadha wa kadha, tunaweza kukupata kivipi?
Yeah, man. Yeah. Yeah. Ukitaka kunipata kwa urahisi, naweza sema unaweza ni follow pale Facebook.
Facebook.
Ya najulikana kama Kirombo Diamux, Kirombo then Diamux, ama unaweza ni follow kama Diamux Kirombo.
Facebook unajulikana kama nani? Kiro?
Ukini inbox pale nitareply, alafu unaweza kusaidia. Alafu kama utafanikiwa kuwatch video zangu pale YouTube kwenye nini Kirombo TV, kuna nambari yangu ya simu iko pale.
Pale kwa Kirombo TV.
Ya kwa ukiangalia baadhi ya video ambazo nimefanya edition utapata namba ya simu iko pale. So
So hii Kirombo TV pale YouTube, malengo yepi haswa yalikusukuma pa kusema kwamba wacha nifungue channel ya TV pale YouTube kando na masuala ya uigizaji?
yeah, man. Mimi niligundua unajua kuna baadhi ya Kuna mtu ako na ndoto ya kuwa kwa mfano mtangazaji, unaona?
Yes.
Na kwa mfano anatoka humble background.
Mhm.
Unajua ndio achochee kipaji chake, lazima apate mtu mwenye anaweza mshika mkono.
Mhm.
Ya, hivyo. So ndio maana mimi nikaamua nikuja na KIROMBO TV.
Mhm.
So baadhi nikipatana na ule kijana kwa mfano ako na ile passion ya nini utangazaji, mimi nammenta.
Passion. Aha.
Nammenta.
Unaenda kivipi kusoma habari? Wanasoma baadhi ya habari pia pale kwenye KIROMBO TV?
Yeah man.
Hapa?
Au unasoma news mimi nakueditia.
Au unasoma news?
Na kufixia pale, yani ile ndoto yako sikatiki.
Unamwekea pia background ya kule nyuma.
Yeah man. Kila kitu mimi nakufanyia.
Okay.
Yeah.
So umesema kwamba kama kijana anajihisi ya kwamba anaweza basi akutafute. Kuna pia wale ambao wanasema kwamba jamani, mimi naweza piga show vizuri sana. Pia unaweza kumpa nafasi anapiga show yake na mwezi unaweka YouTube.
Yeah man.
So unasema kwamba tukienda pale KIROMBO TV tutapata kazi ya vijana wengi. Tukitaka kuweza kupata talent.
Ukitaka kupata talent ingia pale KIROMBO TV utaipata. Pia bado niko na, umesikia nikisema niko na vikundi viwili vya uigizaji.
Aha.
Unajua JHD ni ya kule Mombasani.
Okay, kule Mombasani. So una hiyo inapeleka Taita Taveta.
JHD ina operate na Taita Taveta County.
Wewe unakwenda kule ama namna gani?
Alafu kuna uanga na kwenda kule.
Aha.
Maanake lazima nifike pale ni make sure vitu vinaenda sawa.
Vinaenda sawa.
Pia hapa Likuyani kuna kikundi ambacho nilikuwa mwanzo nilikuwa nimekiita Kirombo Acting Swahili Group, lakini nimekibadilisha jina inajiita Light Swahili Acting Group.
Alright. Aha. Light Swahili.
Acting Group.
Aha.
Ya kitu ilifanya niite hii ya Likuyani nini Light Swahili Acting Group, yani iwe ni mwangaza ambayo itangaza kwa maisha ya vijana wengi yani.
Okay. Mhm.
Ya, mimi nataka kuangaza, yani nilete mwangaza kwa maisha ya vijana wengi mtaani kuliko mtu akuwa anapiga dawa anafanya vitu vyenye na mwisho kama wizi, unaona vitamletea shida mwisho wa siku.
Aha.
Na ukini unajua akipatikana mwisho wa siku anaigiza ile filamu, muda wake mwingi utapata anaigiza, unaona.
Aha. Aha.
Haizi pata muda wa kufanya vitu ambavyo mwisho wa siku vitamdhuru.
Aha.
Amen.
Kwa hivyo nimeweza kuona kwamba wewe ni mtu ambaye ni content creator mzuri zaidi sana. Kwa hivyo wakati ambapo labda unahisi ya kwamba kijana yuko pale na labda yuko na content fulani, labda hizi content kuna vile ambavyo wao mnazichuja, mnazifanyia kazi, ama content yote tu ile ambayo kijana yuko naye mnaweza mkaifanyia kazi tu.
Amen. Amen. Unajua kwanza mimi ukinijia kwanza uko na kipaji, kwanza siwezi kufukuzia juu juu, lazima nikusikize kwanza.
Mhm. Aha.
Ya, lazima nisikize content yako ndio nione kama kuna kitu inafaa iongezwe itaongezwa.
Mhm. Kwa sasa hivi najua kwamba vijana wengi content zao sana inazamia pale kwenye masuala ya mahusiano, mapenzi tu.
Amen. Yeah.
Sijui kama kuna mbinu ambayo labda mnaweza kudivert akili za vijana kuweza kuthink ahead rather than masuala ya mapenzi.
Mi unajua mi kulingana na mimi naweza ambia vijana hivi kitu moja.
Mhm.
Unajua mapenzi ni sawa na biashara yenye hasara.
Mapenzi ni sawa na biashara yenye hasara.
Ya, mi kulingana na mimi
Bana, umenipa swala nzima la kamusi ya Malavidavi. Wacha kwanza ina akili chini. Mapenzi?
mapenzi kulingana na mimi ni biashara yenye hasara.
Mm. Mhm.
Na ukifocus, kwa mfano ukiwa kijana ukifocus siku zote kwenye mapenzi hapo juu umefeli.
Aha.
Ni sawa na mwalimu kukupa karatasi ya mtihani ina 100%.
Aha.
Alafu kuanzia swali ya kwanza hadi ya 30 umefeli, juu mtihani huwezi pasi. Unaona?
Aha.
Lazima tutafeli.
Alright.
Yeah man.
Ah, Stacy, unasikiza jinsi ambavyo kijana ana kipaji, analea vipaji vya vijana kweli kweli.
Ndo nasikia.
Kwa hivyo wewe kama ni kijana uko pale nje na unahisi ya kwamba uko na kipaji, jamani, hapa nimekuletea gwiji ambaye bila shaka atakushika mkono bwana, atakusafirisha mbele, alafu mambo yako yananyoka. Kwa hivyo hapo ni kwenye swala nzima ya kusema ya kwamba about production ya za filamu na whatever. Kwa hivyo pia umeweza kuzungumzia kwamba wewe ni mwandishi wa filamu.
Yeah man.
Tuweke sawa kuhusiana na swala nzima ya uandishi wa filamu, inakuwaje?
So mimi nimeandika filamu nyingi sana.
Aha.
Filamu ya kwanza kama kuna yenye tumeshughulikia hapa ilikuwa yani filamu moja kali sana.
Aha.
Yenye nimesema iko pale kwenye Light Acting Swahili Group.
Aha.
Unapata ni filamu ukitazama unaweza fikiria filamu imeigiziwa kule Tanzania, kule Bongo, lakini imeandaliwa hapa hapa mjini Likuyani.
Aha. Hapa hapa Likuyani.
Hapa Likuyani kwa sababu nilipokuja Likuyani Disemba, unajua kuna baadhi ya vipaji mimi niliweza kuzispot.
Aha. Aha.
Na nikasema kuliko hawa vijana wapotee na mimi naweza wasaidia kwa namna moja ama nyingine. Nikajitolea mimi kama Mr. Kirombo Diamux, nikajitolea nikasema hapana, bora niwashike mkono kama vile nilivyoshika wale wengine kule kwenye ile kikundi cha JHD Group. Na mimi hapa unajua mimi mamangu Mtaita, unaona.
O mamako Mtaita.
Mamangu Mtaita, baba ni Mluya.
Mhm.
So nikaona kama ujombani nimesaidia na huku hivi ni nyumbani, unaona.
Mhm.
Wanasema Washikaji wenyewe wanasema charity begins at home.
At home.
Ndio maana mimi nikaamua kurudi, bora nirudi nyumbani nisaidie wale upcoming comedians, actors, waimbaji. Kwa mfano unaweza pata mtu anaweza kuwa ako na audio, unaona, alafu hakuna way yenye anaweza pata vile anaweza fanya shooting ya nyumba yake.
Aha.
Ama unapata anapata director sawa, anamfanyia kazi mbaya kwa bei ghali, unaona. Ndio maana mimi nikasema kwa sababu mimi na uwezo wa kumfanyia mtu kazi safi kwa bei kidogo, bora nikarudi nikasaidia ile vipaji vikue.
Aha.
Hiyo unajua Mungu ametuahidi kwamba tukasaidiane.
Ukweli.
Yeah. Kwa sababu unajua leo ukinisaidia mimi na mimi kesho nasaidia mwingine, unajua hiyo tutakuwa tumejenga nchi yetu.
Aha.
Lakini kwa mfano mimi nikiwa na ndoto ya kujisaidia peke yangu, unajua mimi nikifa basi taifa unaona litakuwa limezama.
Litakuwa limezama.
Lakini kwa mfano mimi nikisaidia kijana, kesho asaidie mwenzake, unaona mwisho wa siku utapata umesaidia, uko na nia kusaidia kwa mfano county ama kwa mfano vipaji milioni 1, mwisho wa siku utapata umesaidia country mzima.
Aha.
Hivyo ndio iko.
Kweli.
Yeah man.
Alright. Kwa hivyo bwana, nadhani ya kwamba vijana wamepata nafuu. Kwa hivyo unafanya masuala mengi kweli kweli.
Yeah man.
Una balance namna gani kazi hii yote? Manake bwana, wewe ni mtu ambaye una multitask kweli kweli.
Yeah man.
Uko pia uko na familia?
Mi bado kwa saizi nipo mwenyewe.
Au bado uko mwenyewe?
Bado nipo mwenyewe.
Haujaspoti mtoto wa kike kule maeneo ya Taita?
Unajua penye binadamu tunafeli ni kwenye kutazama.
Kwenye kutazama.
Mimi naweza ambia mtu hivi, kwa mfano ukitaka kupata mume bora usiangalie mwenye anavyo, unaona.
Aha. Aha.
Maana unajua penye dada zetu, mimi nitawaambia leo ukweli, wanafeli, wamesahau kwamba unajua mwanamke ana nafsi tatu.
Aha.
Mwanaume ako na nafsi mbili.
Aha.
So dada zetu wanafeli sana wakiwa katika nafsi ya pili.
Nadhani ni swala ambalo pia moja kwa moja nimelizungumzia katika kamusi la Malavidavi hii leo.
Yeah man. Yeah man.
Maanake nimesema kwamba kuchelewa kuolewa si tatizo.
Yeah. Yeah.
Subiri hadi the right time ifike.
Yeah.
Unapata kwamba wengine ama kuchelewa wakati ambapo kuchelewa kuolewa haitakufanya ufe ba.
Yeah.
Lakini unaweza harakisha uingie kwenye ndoa na ile ndoa ikasababisha maafa kwako.
Yeah.
Aha.
Mimi naweza sema hivi, unajua dada zetu penye wanafeli ni hapa.
Aha.
Unakuja unapata, unajua mwanamke before kwa mfano aolewe, Mungu naye anamletea mtihani.
Aha.
Mtihani inakuja hivi. Kuna kuja watu watatu wenye life yao haitoshani. Unaona kuna kuja ule mwenye life yake iko chini kabisa, huyo ndo anakuwa na true love.
Aha.
Alafu kuna kuja ule mwingine mwenye ako katikati.
Ako katikati.
Alafu kuna kuja ule mwenye ako juu. Sasa ule mwenye ako juu ndiye anafanyanga mwanamke anafeli kabisa.
Anafeli.
Ndio unapata mwanamke anakuambia fulani anampenda, lakini unaona haizi nisaidia. Kwa sababu gani? Mwanamke ana consider kitu inamsaidia saa hizi.
Aha.
Lakini ifai wa consider kitu inaweza wasaidia saa hii. Inafaa unaangalia future yako.
Aha.
Kwa sababu unakuja unapata Mungu anafanya hivi. Anamletea ule mwanamke, ule jamaa wa kwanza maisha yake ipo chini. Mwanadada anamjaji, anasahau kwamba si mwanadamu ndiye anapeana kitu, Mungu ndiye anapeana vyote.
Aha. Aha.
Ule unakuja unapata ule mkaka analilia Mungu, anamwambia Mwenyezi Mungu, kama yeye ndio mapenzi mimi nishanaa, unaona.
Aha.
Na unakuja unapata ule mwanadada ndiye alikuwa chanzo cha ule mtu kuachana na yale mambo ya mahusiano.
Aha.
Alafu unakuja unapata yeye ana focus. Kwenye kufocus utakuja kupata mwisho wa siku Mungu atakuja anaanza kubalance mambo sasa.
Aha.
Sasa unakuja unapata ule alikuwa juu, Mungu anaanza kumshusha. Hivyo ndo Mungu anafanya.
Aha.
Na ule aliyekuwa katikati mwanadada anaona huyu anaweza nisaidia kidogo, Mungu anamuinuanga lakini si sana.
Aha.
Ule anyako chini, unajua the moment ule mwenye ako juu anashuka, ule mwenye alikuwa katikati anazidi tena kushuka.
Aha.
Wakati hao wawili wanashuka, vile vile Mungu anapandisha ule aliyekuwa chini. Ndio maana unasikia wanasema Mwenyezi Mungu anainua vile vinyonge kuaibisha vyenye nguvu.
Aha. Venye nguvu.
Ya hivyo. Sasa unakuja unapata na inafikianga point sasa.
Right.
Mwanamke ako kwa nafsi ya tatu. Kwa nafsi ya tatu ndio penye mwanamke akijaribu kureverse vitu inapatikana haiwezekani.
Mhm.
Kwa sababu unakuja unapata kwa mfano alidharau yule jamaa akamwambia sikuhitaji kwa sababu una chochote.
Mhm.
Na yeye akamwambia Mungu, najua mimi sina leo chochote, lakini huenda kesho kanisaidia nikawa na chochote. So unakuja unapata yule bwana mwisho wa siku anaipatikana ako na vitu kunavyo, wakati yule mwanadada maisha ishampiga. Na unajua inakuja na unapata inakuwa situation, kwa mfano yule mwanadada kwa mfano kuna watoto wawili, yule bwana bado hajaoa.
Mhm.
Unakuja unapata sasa yeye kukuja kukua mke wa huyu jamaa inakuwa vigumu, kwa sababu alipewa chance mwenyewe akaiharibu kwa kudhania kwamba nina leo na kesho itakuwepo.
Mhm. Aha.
So mimi naweza wahimiza kwamba Wasitumie nafsi ya pili ile yenye itamfanya mwisho wa siku alie.
Aha.
Ya, manake usidharau mtu kwa sababu hauna, kwa sababu hana chochote, kwa sababu Mungu ndiye anapeana chochote.
Mhm.
Yeah, man.
Alright. Stacy, umesikia ya maswala?
Yeah. Ndo nasikia.
Wewe unapotelea wapi?
Yeah, mi sipotei bado.
Unasema upoteangi.
Nataka Mungu kwanza nifungue macho wakati nataka nikiselect, nikuwe na select the right person.
Aha. Alright, inakuwa vizuri zaidi ya sana pale kwenye fani ya burudani msikilizaji. Tunavyozidi kusonga mbele pamoja na gwiji wetu hapa studioni, manake bana amekwisha zungumza kwelikweli, na endapo labda wewe ni kijana pale nyumbani uko na kipaji, uko na whatever, basi ingia pale Facebook Diamux?
Wanifollow kama Kirombo Diamux ama Diamux Kirombo, hizo nini account mbili bado zote zinafanya.
Aha. Aha.
Ama bado wakitext pale kwa group ya nini FB ya Kirombo TV bado mimi nitamreply tu.
Aha.
Yeah man.
Unasema bado utamreplay tu.
Yeah man.
Alafu bana mambo yanakwenda vizuri. Kwa hivyo hapo maeneo ya Likuyani, sijui kama mko na studio yenyu ambayo mnafanyia kazi ama mko maeneo ama na mahala penyu pa kazi ama vipi?
Yeah. Yeah, hapa Likuyani tuko na mahali petu pa kazi. Pale ukifika pale Likuyani pale Jabez Academy.
Aha.
Kwa mwalimu mmoja hapa hivi wa shule moja hapa Sendagasi anaitwa Mwalimu Sudi.
Aha.
Bado ndo kama nini chairman wa hicho kikundi nimemweka awe kama chairman, kwa sababu mimi na majukumu mengi, unapata inafaa ni run JHD bado ni run huku chini.
Aha. Mhm.
So ndo nikaamua yeye akuwe chairman, na kwa sababu yeye ni chairman wa huku, basi zile kazi tunafanyia pale pale kwake.
Oh, pale pale kwake. Kwa hivyo endapo kijana anataka akuweze kukupata personally afike pale.
Yeah man. Yeah man. Akifika pale ni Likuyani pale Jabez Academy ama Gospel Lighthouse ya Likuyani, akiniulizia pale unaweza kumsaidia kunipata kwa urahisi.
Alright.
Ama vile vile anaweza nitafuta kupitia nambari yangu ya simu kama wanaweza taka, bado unaweza wapatia.
Haya, nambari tutawapa, nambari lazima tutawapa ili unajua tunataka tuweze tuhakikisha kwamba vijana wako busy.
Yeah man. Yeah. Yeah man.
Lazima tuhakikishe kwamba vijana wako busy.
Yeah man.
Alright, kwa hiyo msikilizaji wa kwangu, tunavyozidi kusonga mbele zilikuwa zimekatika 36 dakika baada ya mida saa 9 kwenye round ya tatu. Nitakuwa ninafungulia pia simu za kwangu kuweza kusemezana pamoja nawe, na labda endapo una kauli yoyote ama una sehemu yoyote kuhusiana nalo ambalo ungependa kuweza kuzungumza pamoja na Diamux, ama ukipenda basi Kirombo TV yuko hapa moja kwa moja, utakuwa unasemezana pamoja nasi kupitia 0735 931783, 0735 931783. Alafu pale kwenye upande wa pili 0798 530692, 0798 530692. Nazama kidogo nikirejea pale one on one kwenye line ya simu, cast and by.
Yesu umenivuta kidonda. Ah, Diamux, the chosen boy, once again. Yesu umenivuta, Yesu umenivuta kidonda kama wana wale wenye ukoma, milele umenituliza na amani ile ya Mungu ipitayo akili zote imefadhili moyo wangu.
Vuta ye, vuta ye, wana wale ukoma, tuliza ya Mungu akili zote, moyo
Kidonda cha watesi, umasikini na magonjwa umeniondolea, kwako sasa nashangilia, nafurahia wema wako Mungu.
shangilia wema wako,
Ai, ipo kuna kilio. Yesu umenivuta, Yesu umenivuta kidonda kama wana wale wenye ukoma Bwana, milele umenituliza na amani ile ya Mungu ipitayo akili zote imenifadhili moyo wangu.
ovuta vuta ye, wana wale ukoma, tuliza ya Mungu we, akili zote, moyo
Yesu umenivuta, Yesu
vuta,
Damu ya Yesu. E Mungu Baba wangu, usifiwe, uinuliwe, haleluya. Jina ha mtu yule mwenye kupoza alipona kwa jina la Yesu. Na mama wanasema Yesu uwaponye, Baba uwatulize wale wazee hata vijana. Mungu ni hai. Asante Yesu Bwana Mwokozi, umenivuta machozi ndeikosa oho Yesu.